Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Juma Lokole kuposti picha ambayo inaonyesha design kama Diamond na Tanasha na mzee fulani ambaye watu wengi wamesema ni shehe, japokuwa ni picha ya zamani, lakini Juma Lokole kuiposti ana maana yake.
Of course.
Na Mama Dangote hapa akaja kuweka komenti yake. By the way, Juma Lokole ameposti na kusema kwamba mtajua hamjui mwaka huu, alafu akacheka. Mama Dangote akaja akaweka komenti yake kwa kusema kwamba mbea wa dunia wewe, mbea wa dunia wewe. Inawezekana kwamba hiki kitu labda ni siri ya kifamilia.
Ilikuwa ni siri. Alafu yeye kusikia tu kidogo kashamwaga mchele kwenye kuku wengi, na sisi hapa tumeshaipata. Kwa maana yake ilikuwa ni siri kwamba huenda kweli Tanasha anawekwa ndani. Tanasha ameyazungumza yameisha. Unajua bana, kama kweli walikorofishana na tumeshamuona pale wako na Uncle Shamte, tumeona wako na Mama Dangote, Simba mwenyewe.
Alafu anacheka.
Kwa lazima atafikia walizungumza. Sasa mama kweli kaondoka kwa hasira. Wakina Uncle Shamte, mimi mama tu nishangaa tu napigiwa naambiwa kwamba Tanasha hayupo, kashaondoka na mimi nikaanza kufuatilia kutoka upo Kenya. Sasa mama mbona unaondoka hivyo mama? Ya jamani baba samanini ja. Si unajua ni mahasira tu yani nilichanganyikiwa kabisa, nikawa obvious kabisa. Diamond alinivuruga kabisa. Kwa sababu lakini mama inabidi tuiongeze kikubwa mama, kwa sababu nyie ni vijana, huyu mnaendana miaka 25, huyu hapa miaka 31.
Yaani mtoto wenu huyu.
Kwa hiyo ni watu ambao mkiishi maisha yanaenda fresh. Mtoto wenu ndio huyu hapa. Sasa uone mama kwa tanga tanga hivi utamlea mtoto peke yako sio vizuri mama. Kushangaa Tanasha amewekwa ndani hapo, sisi tunaenda kupiga kipunga. Tutaposti picha tunakula wali kwa Diamond kwa sababu Diamond alisema kwamba kipindi nataka kufunga ndoa na Wema sitafungia uwanja wa Taifa. Kwa sababu na kama atafunga, Diamond alishasema kwamba ndoa yake siku akisema afunge itakuwa ni kubwa kiasi kwamba ataomba sehemu iwe, alafu hiyo itakuwa ya siku moja.
Wakina Chris Brown akina nani?
Yaani itakuwa yaani karibia wiki nzima, kwamba kama hivi hii Wasafi Tour tumewasha toka tarehe 19 wanakuwa wanaendelea siku fulani utaona tukio fulani, kwa na sherehe ya Mungu itakuwa hivyo hivyo.
Okay.
Tarehe fulani tutakuwa na event fulani, tarehe fulani tutakuwa na event fulani mpaka ifike siku yenyewe ya kumweka ndani.
Tutapiga kipunga.
Tumeshakula watu tushanenepa, yani wiki nzima unakulaga tu, kwa nini usinenepe?
Sasa Mama Dangote hapa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote, wewe nasikia unaitwa Final Say, tafadhali mama sema kitu mami, wanaendana sana na wanapendana mno.
Atoe tamko.
Unajuaje wanapendana? Sema wanaendana. Unajua mambo ya kupendana hayo utafahamu.
Wanaenda sio yaani kupendana inakuwa ni kazi sana kumjua, maana yake hapo unakuwa unaingilia moyo wa mtu sasa. Yaani hujui mapigo ya moyo yanaendaje yule, alafu namwambia kwamba wanapendana sana. Sema tu wanaendana.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mama Dangote, mbea mwenzako Juma Lokole huyo bwana. Kwa sasa kwa Mama Dangote umeona Zari kawa broke wote. Zari kawa broke.
Tena imekuwa hivyo.
Sijapita mimi kwa mkubwa.
Au si, kwa sababu nani wale sitoka zamani. Mama Dangote kwani alikuwa sio kwamba alikuwa toka zamani hawako hawajamfollow mwenzie.
Walikuwa wamemfollow.
Diamond na Zari.
Sema hakuna kitu kama hicho kwa sababu Zari yeye anavyoonekana ni kwamba issue ya Tanasha na Diamond haimuumizi kwa sababu yeye kwanza alishaga toa
Alishaga toa kitambo sana, moyo wake haupo huku.
ruksa kwamba bwana ukipata mwanamke oa.
Wewe oa.
Kwa kama Tanasha ndo anarudi mjengoni hamna shida. Na unaweza kashangaa kwenye harusi ya Tanasha na Diamond au kwenye harusi ya Diamond hata na mwanamke mwingine Zari akatua.
Akaja.
Hey.
Warefu.
Ha?
Labda akaambia walete watoto washerekee nani ya babake. Lakini Zari
Ile kuonesha kwamba yeye
hana kinyongo. Zari pamoto lakini parefu.
Yeah.
Hivyo unajua hakuna kitu ambacho kinauma kama hicho duniani. Hata kama mtu amemwambia nime move on.
Kwa kwamba wewe unaonekana kwamba wewe ulimzalia tu.
Na wewe yani Alafu unajua yani kitu ndoa kinaumiza sana. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananisimuliaga masuala ya ndoa hayo hayo. Alikuwa ni mdada, alikuwa ananiambia kwamba yeye alimkataga mshikaji, walikuwa wanasali kanisa moja, alikuwa anataka alimchumbia akawa amekataa. Mpaka mshikaji alienda hadi kwa mchungaji akaongea, lakini mwanamke akawa amekataa. Mwisho wa siku tena huyo jamaa akapata mwanamke mle mle. Wakafunga na ndoa. Walipofunga ndoa alikwambia alikuwa anaumia, ile wanapita nini pale katikati nini, wamevaa shela, jamaa amevaa suti nini pale, alikuwa anaumia mpaka akabidi aende nje, akaanza kulia. Nikamwambia sasa wewe ulikataa mwenyewe, ndio hizi sasa za kusema kwamba Zari aje ashuhudie.
Sasa sema mwenyewe.
Yaani hiyo ni ngumu sana. Yaani mtu unasema kama kipindi hiki kitu hakijafanyika, lakini kabisa kinafanyika, unatazama kwa maana yake, yani hivi anavyoshikwa hivi ningekuwa ni mimi, anayofanya hivi ningekuwa mimi. Yaani kitu kinakuwa kinakuuma. Unajua kama vile mtu anakwangua na lile leki kwenye moyo. Yaani kama anakwangua hivi makoo, lazima ufe. Unaweza ukashangaa mtu anazimia pale. Kwanza yani wanaweza kuwa wanamulika Zari, je, ana situation gani nini? Ni wala tu abaki kule kule ampe tu hongera. Sema hongera sana, Mungu akubariki, Mungu awatangulie katika ndoa yenu.
Na asiposti chochote kwenye
Fresh. Na asiposti kitu. Lakini kwa sababu nini? Aje. Hapo pale sana. Yaani kwanza hata mimi hata kama ni ex wangu siwezi, hata kama nishamruhusu endelee.
Alafu hata ndoa ya Diamond inawezekana ikawa haina mashiko, ila watu wanataka kujua hali ya yule Zari.
Hali ye yupoje kwa sasa hivi?
Amekuja sawa Tanzania, amekuja kushuhudia ndoa yukoje.
Sivyo wanakuwa tu wanamwangalia na mashilawadu wa Bongo wale wa Mbeya, kamera kama zote, si mtu alikuwa anamcheki tu Zari, Zari asivyo na hali gani. Akicheki tu hata anainama tu hivi chini. Zari amwaga chozi mbele ya Diamond. Unajua ni hatari sana, ogopa sana. Zari agoma kupepesa macho, machozi yalilia ndani kwa ndani. Yaani ogopa sana. Yaani usije kaomba kwanza hata ex wako wewe uliachana naye kapata mshikaji afu akakupa kadi njoo ushuhudie. Inauma sana ni. Ila sisi wanaume sisi tunajikaza, lakini ina kwa wana kiss pale, wanafanyeje, wanakumbatiana, wanafanyeje nini.
Lakini mimi fresh mimi. Alafu mimi naenda kabisa nampa na zawadi. Mimi fresh.
Lazima fresh tu hapo ilikuwa ni mali yangu, lakini acha tu iende. Acha iende.
Ati hapa ilikuwa ni mali yangu.
Acha tu iende, utafanyeje sasa? Kwa hiyo Zari hawezi akaja, mimi piga ua galagaza, amka piga tena nyundo ua. Yaani hata kama univunje vunje, yani unizie kwenye ndoo.
Huwezi kukubali.
Au siwezi nikaamini Zari anaweza akaja Bongo kwa Mondi tena naoa. Kitu kile ambacho kwanza hata rafiki zake tunamwambia unaenda kufanya nini hivi wewe? Unajua maumivu? Yaani maumivu per day, yaani maumivu per day, yaani maumivu per day. Ya ogopa sana hayo. Maumivu per day? Ni hatari sana. Sasa unaweza kufa kabisa, sio kulazwa tu.
Unaweza ukalazwa.
Kulazwa, kufa kabisa, chemba moyo. Unajua ugonjwa wa chemba moyo. Yaani moyo unakuwa unatanuka hivi kama unakatakata hivi nini, unatanuka na kusinyia, damu inasambaa kwa speed. Shangaa Zari damu inatokea masikioni. Shangaa kumbe chemba moyo. Ogopa sana.
Hivi chemba moyo aga ni ugonjwa gani?
Ogopa sana usije kaugua. Damu inaenda kwa speed.
Da, aisee.
Mapigo ya moyo yanaenda kwa speed kuliko.
Kwa kumbe kwa haya bwana. Ana shida, mimi nilikuwa nadhania atakuja bwana.
Haiwezekani.
Kwa sasa kwamba anapenda kuona harusi mimi. Kwa sasa kwa Mama Dangote mna kazi kweli nyie. Sasa mbona huyo Mjaruo hana maajabu yoyote? Ndo mnamtaka kumweka ndani. Kwa sasa kwa Mama Dangote wape baraka zako, wanapendana sana. Kwa sasa kwa Mama Dangote tuna njaa sie na Juma wetu, maana tusiyo yajua tutayajua, tunayajua kupitia Juma Lokole. Kwa sasa kwamba hata akiolewa haitobadilisha kitu. Kwa sasa kwamba final say, sema kitu mama. Kwa sasa kwamba umejaribu lakini umepoa jamani, ingekuwa Zari ndo tungejua amesema.
Yaani hapo manake Juma Lokole amejaribu kuongea lakini haina nguvu kama ingekuwa ni Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ni kiboko.
Kiboko yao.
Wanampenda sana useme.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.